Silimu mwanzo na tumai umewafahamu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu katika awamu yetu, awamu ya kipekee, awamu njema, awamu ya darsa la waliosilimu. Na kama ujuavyo, katika hii awamu bila shaka huwa unapata nafasi ya kufahamu mengi kuhusu hii dini yetu tukufu kutoka kwake ustadha wetu tajika, Ustadha Naima Juma, mwanamke wa peponi. Mwenyezi Mungu amjalie pepo ya juu zaidi, atukutanishe sote huko peponi.
Amin kwa sote.
Lengo letu ni kulinganiana ili mwisho wa siku tumudu kuwa waja wa peponi, na tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie pepo yake njema. Na hii leo mada ni muhimu, mada ambayo kwa kweli itajadiliwa hii leo ni mada muhimu. Kama ujuavyo, wenzetu wanasherehekea Pasaka na waliosilimu wana maswali mengi, wanajiuliza jamani, yafaa nikialikwa iweaje? Lakini usijali, tulia nasi hadi tamati na Ustadha Naima Juma atakufahamisha yote yote ambao wafaa kufahamu. Ni wewe tu uwajibike. Ikiwa labda una swali unaweza nitumie ujumbe mfupi hivi sasa, alafu rasmi laini za simu nitafungua mwendo wa saa 6:40. Mwendo wa saa 6:40 ndio rasmi nitafungua laini zangu za simu ili umudu kuuliza maswali live. Lakini anavyoendelea kutulingania mema, bila shaka unaweza tuma ujumbe mfupi kwa 0727444454. Karibu ustadha wetu mwema, ustadha tajika, ustadha wa IQRA FM, Ustadha Naima Juma, mwanamke wa peponi.
Shukran. Naam, kwa sote Allah tujalie tuwe ni wanawake wa peponi inshallah.
Amin. Amin.
Amin ya rabbal alamin.
Umzima, lakini siku ni nyingi, niliwatoroka kidogo.
Nashukuru. Naam, nyingi. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ametukutanisha tena kwa salama.
Alhamdulillah. Naam.
Alhamdulillah, nashukuru.
Naam.
Tumefurahi pia kuwa naye tena katika studio.
Nimefurahi zaidi ustadha wangu, nakupenda kwa ajili yake Mwenyezi Mungu.
Naam. Mimi zaidi.
Karibu.
Shukran.
Kwa kweli mada ambayo umeichagua ni mada bora zaidi, kwa sababu hivi sasa wote waliosilimu wanajiuliza uliza maswali.
Naam. Naam, alhamdulillah, alhamdulillah, thumma salatu wassalam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala.
Karibu.
Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Naam, alhamdulillah. Naam, katika somo hili ambalo tutataka kusoma ama katika kujikumbusha nalo ni kwamba tumeingia katika msimu hasa ambao katika sisi tuko katika nchi ambayo si ya Waislamu ambao tumechanganyikana nayo, ni kwamba tumechanganyikana na wenzetu ambao ni wengi kutuliko sisi, na saa nyingine watu hughurika wakawa saa nyingine wanaingia katika mambo bila wao kujua, na ilhali ni mambo ya kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Kwa hiyo kuna umuhimu kuzungumzia masala kama haya, hasa katika kipindi chetu hichi cha waliosilimu. Hakika kwamba wao wametoka pande hii nyingine, na hakika kuna wale ambao kwamba hawajajua zaidi yani kuhusu Nabii Isa alayhi salam, na kidogo tutazungumza yani tutagusia imani yetu kwa Nabii Isa alayhi salam.
Naam.
Hatutazungumzia kuhusu ni Pasaka, ila tunazungumzia imani yetu kwa Nabii Isa alayhi salam, ili sisi yani tuweze kumtambua Nabii Isa alayhi salam kivipi yani ametajwa katika Quran, vipi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametueleza kuhusu yeye, kwamba wengi hakika wametuchanganya yani katika kuhusu Nabii Isa alayhi salam, na utakuta wengi wanakwenda katika hizi njia ilhali wakiwa hawajui, na wengine ikiwa wanajua lakini hawajui kwamba ni makosa.
Naam. Naam.
Kwa hiyo kuna umuhimu tuzungumzie kuhusu haya. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam ilikuwa ni kawaida yake yani katika kukitokea yani katika jambo likitokea yani katika sehemu ama katika mtaa ama katika nchi, alikuwa sana akizungumzia, na ndivyo yani ametufundisha katika suna zake ili tuweze kufata.
Naam.
Kwa hiyo tunafuata suna za Rasul sallallahu alayhi wasallam. Naam, tukiangalia wenzetu wako katika masala ya wanaita Easter, ambayo wanazungumzia kwamba Nabii Isa yani ni sherehe ama ni kuomboleza. Yani katika kuomboleza kwao ni katika siku ya Ijumaa kwamba Nabii Isa alayhi salam alisulubiwa, na kwamba yani wao tukisema Nabii Isa ni kwamba wanamaanisha Jesus, yani wanamaanisha Yesu kwa Kiswahili, na si yani tunamjua kama Nabii Isa alayhi salam, yani kwamba alisulubiwa na kwamba alifufuka, akafa na akafufuka siku ya Jumapili, ambao leo ndio Easter Sunday, ambao wanazungumzia kusema masala kama haya.
Kweli.
Kwa hiyo vipi yani imani yetu na vipi yani katika Qur'an Mwenyezi Mungu anatueleza katika masala kama haya.
Naam.
Naam, katika Uislamu Mwanzo kabisa tukianza, kabla hatujaingia katika imani yetu kuhusu Nabii Isa alayhi salam, ni kwamba katika Uislamu tunamtambua Nabii Isa kama nani?
Mhm.
Nabii Isa alayhi salam tunamtambua ni mja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambayo nikisema ni mja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kwamba yeye anamwabudu Mwenyezi Mungu, kwamba yeye amemwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala na anamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala na amshirikishi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na chochote.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo hii ndio maana ya mja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam.
Na kwamba Nabii Isa alayhi salam yeye ni miongoni mwa mitume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na si tu miongoni mwa mitume, yani ni katika ulul azmi min ar-rusul, yani ni katika mitume, yani wale watano ambao ni watukufu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hapa tukiangalia Nabii Isa, yani hawa ulul azmi min ar-rusul ni wale mitume mitukufu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wao ni watano, yani mitume watano ambao ni watukufu mbele ya Allah, na Nabii Isa alayhi salam ni mmoja wao.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo hapa tunaona umuhimu na uzito wa Nabii Isa alayhi salam na umuhimu wa kuweza kuzungumzia masala kama haya ambayo watu wanamshirikisha naye kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Mhm.
Kwa hiyo katika Uislamu kuna umuhimu katika kumzungumzia masala kama haya. Kwa hiyo wale ambao ni mitume ambao ni watukufu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mitume watano.
Mhm. Mhm.
Wa kwanza akianzia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wa pili ni Nabii Nuhu alayhi salam, wa tatu ni Ibrahim alayhi salam, wa nne ni Musa alayhi salam, na watano ni Isa alayhi salam, kwa maana Nabii Isa alayhi salam.
Mhm.
Kwa hiyo hapa tunamuona kwamba Mtume Isa alayhi salam ni miongoni mwa mitume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuthibitishia hii kwa kauli yake Nabii Isa alayhi salam, kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba aliposema yani Nabii Isa, wa idh qala Isa ibn Maryam ya bani Israil inni rasulullahi ilaykum, akizungumza Nabii Isa akiwaambia enyi Bani Israil, kwamba hapa kwa nini anawaambia Bani Israil? Ni kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala alimtuma kwa Bani Israil, yani wana wa Israeli, Mayahudi wale walikuwako siku hiyo.
Mhm.
Allah Subhanahu wa Ta'ala alimtuma Nabii Isa kwao, akamtuma kwamba awe ni mtume kwao kwenda, yani wao wamwabudu Mwenyezi Mungu peke yake, wala wasimshirikishe Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Mhm.
Hapa Nabii Isa katika kauli yake akitokea kwa Bani Israeli aliwaambia mimi ni mtume. Hapa katika kauli Mwenyezi Mungu anathibitisha kwamba alisema inni rasulullahi ilaikum.
Mhm.
Anazungumza anasema mimi ni mtume wenu, yani mimi ni mtume juu yenu ama mimi ni mtume kwenu nyinyi, anasema Nabii Isa.
Mhm.
Kwa hiyo hapa tunamuona kwamba Nabii Isa ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Naam, tukigusia katika imani yetu kuhusu Nabii Isa alayhi salam ni kwamba Nabii Isa alayhi salam hakuwa Mungu na hakuwa mtoto wa Mungu na hakuwa katika ambao wanasema yani ni Roho Takatifu, yani katika hii ya tatu ni kwamba amejumuisha zote tatu, yani itikadi ambaye yeye ni Mungu na ni mtoto na yeye ni Roho Mtakatifu, yani all in one, yani mara tatu kwa moja, yani Trinity wanazungumza hivyo.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo Nabii Isa hakuwa katika hii. Hii ni imani yetu katika Uislamu kwamba Nabii Isa alikuwa nani? Nabii Isa alikuwa ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pale amezungumza kama hiyo aya ambayo tumeisoma akisema, wa qala Isa ibn Maryam ya bani Israil inni rasulullahi ilaykum, enyi wana wa Israeli, hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi. Kwa hiyo hapa inathibitisha kwamba yeye alikuwa ni mtume tu, yeye si Mungu. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala pia anatuendeleza kwa kusema katika Suratul Maida, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa almasihu ibn Maryam.
Mhm.
Anazungumza Allah akisema hakika wamekufuru wale ambao kwamba wenye kusema Mwenyezi Mungu ni Masihi mtoto wa Maryam.
Mhm.
Kwa hiyo hapa imani yetu hii inatuthibitishia kwamba imani yetu ni kwamba Masihi Isa ibn Maryam hakuwa Mungu. Mwenyezi Mungu amesema ukisema haya hakika umefanya nini? Umekufuru. Na katika hiyo aya mbele pia Allah Subhanahu wa Ta'ala anaendelea, yani anasema Isa alayhi salam amewaeleza akawaambia, hakika Mwenyezi Mungu ni Mola wangu na ni Mola wenu, na hakika msiwe wenye kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba mkimshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala makao yenu yatakuwa ni Jahannam, kwamba Mwenyezi Mungu atawaharamishia janna na makao yenu yatakuwa ni Jahannam, yatakuwa ni motoni.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo katika hiyo aya inaendelea zaidi, Nabii Isa anawakataza watu kumshirikisha Mwenyezi Mungu, yani msimwabudu Mwenyezi Mungu na chochote.
Mhm.
Allah ni yeye peke yake, hana yule yoyote ambaye ni msaidizi kwake yeye.
Mhm.
Kwa hiyo hii imani ya kwanza kwetu sisi ni kwamba Nabii Isa alayhi salam alikuwa ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na tukimwamini katika mambo mengine ni kama vile Allah Subhanahu wa Ta'ala amezungumza akasema kwamba tutakuwa ni wenye kukufuru kusema Mwenyezi Mungu ni Masihi mtoto wa Maryam.
Mhm.
Kwa hiyo hii ni imani ya yetu ya kwanza, na nyingine pia ni kwamba Nabii Isa, imani yetu kuhusu Nabii Isa ni kwamba amezaliwa na Maryam, mamake anaitwa Maryam alayhi salam, yani amezaliwa na mama yake Maryam, kwamba Nabii Isa amezaliwa bila baba, na hili si jambo gumu ama zito kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam.
Kama sote tunavyojua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitaka jambo liwe, yani yeye ni mwenye kusema kun fa yakun, yani yeye ni mwenye kusema kuwa na jambo likawa. Kwa hiyo si zito, na hapa inathibitisha katika haya ni kule kuumbwa kwa Nabii Adam alayhi salam, kwamba Nabii Adam alayhi salam ameumbwa bila baba na ameumbwa bila mama. Yani hapo ukiangalia Mwenyezi Mungu, yani kama lingekuwa lizito, yani ingekuwa zito kwa Adam, lakini ikiwa kwa Adam kwa sababu yeye hana baba hana mama, na kisha kwa Nabii Isa, kwa hiyo si zito kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Mhm.
Mwenyezi Mungu akitaka jambo analiambia kun fayakun, yani kuwa na kisha likawa.
Mhm.
Na mfano wake hakika ni kama mfano wa Adam, na hapa anatuthibitishia Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kusema katika Quran maneno yake Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, inna mathala Isa inda Allahi kamathali Adam khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun.
Mhm.
Yani anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, hakika mfano wa Isa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kama mfano wa Adam. Yani Mwenyezi Mungu amemuumba kutokamana na udongo na kisha akamwambia kuwa na akawa. Yani Nabii Adam akawa. Kwa hiyo mfano wake Allah amepiga mfano wake kutueleza mfano wa Isa ni kama mfano wa Adam alayhi salam, na wote walikuwa ni mitume ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Mhm.
Kwa hiyo hii pia ni imani kubwa kwa Nabii Isa, hawezi kuwa Mungu na hawezi kuwa ni mtoto wa Mungu, ni mtoto wa Maryam alayhi salam. Kwa hiyo hii ni imani ya Kiislamu, hakuwa ni mwana wa Mungu.
Mhm.
Imani nyingine ya Kiislamu kuhusu Nabii Isa ni kwamba Nabii Isa alayhi salam alikuwa ni mwenye kufanya miujiza mingi sana, na katika miujiza kama ile ni kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amemsaidia katika miujiza kama yale, ili kwamba kuweza kubainisha, yani kusema kweli mbele ya wana wa Israeli. Yani kwa sababu kuna yani miongoni mwa watu sana zaidi huwa hawawezi kuamini jambo ila walete miujiza, ama wengine katika siku zetu za leo hizi pia ni mpaka uwahapie Mwenyezi Mungu, wengine mpaka washikie Qur'an, wengine sijui yani watataka miujiza aina gani yani. Kwa watu si rahisi kuweza kumwamini mtu, ni mpaka waende pale ile. Lakini katika imani ya Kiislamu ni pale muumini anapokueleza jambo, hakika ni kumwamini, na ikiwa hutomwamini katika jambo lile unashaka nalo, basi unafaa kufanya uchunguzi tu kuliangalia kama ni la kweli ama ni la urongo, na uchunguzi wako ubakie tu pale, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala amekataa, amesema la tajassasu, yani msiwe ni wenye kuchunguzana. Kwa hiyo katika masala kama haya, yani ni Mwenyezi Mungu anamleta Nabii Isa kwa miujiza mingi sana, kwa sababu ya nini? Kuwabainishia wale walikuwa ni wazito sana wa kuamini. Kwa hiyo na Allah Subhanahu wa Ta'ala anathibitisha katika Qur'an pia, anazungumza anasema siku ya Kiyama atamueleza Nabii Isa alayhi salam kwa kumueleza, atamwambia ewe mtoto wa Maryam, ewe Isa mtoto wa Maryam, hakika kumbuka neema yangu ama hisani yangu kwako wewe na kwa mamako.
Mhm.
Yani ulipokuwa mdogo nilikuletea Ruhul Qudus, yani nilikuletea Jibril alayhi salam, akaweza kukusaidia wewe ukaweza kuzungumza ukiwa hali ya kuwa katika utotoni ama ukiwa katika kitanda chako cha utotoni, na pia ukifika katika baligh pia tumekuletea Jibril alayhi salam ili kuweza kuzungumza na watu waweze kukuelewa, na tumekufundisha yani katika kuandika na kusoma na katika kuandika na kufahamu Taurat na Injili.
Mhm.
Yani hizi ni hisani ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala anamueleza Nabii Isa alayhi salam katika miujiza Nabii Isa aliifanya katika wana wa Israeli, alizungumza nao akiwa katika hali ambayo ni ya utotoni, ambayo hii ni miujiza, hakuna mtoto mdogo anayezungumza ila kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hii ni kutuonesha nini? Allah anatuonesha kwamba Nabii Isa si katika uwezo wake, ni katika uwezo wa Allah hakika katika miujiza kama yale. Kwa hiyo na pia Allah anaendelea anamueleza Nabii Isa pia, kwa idhini yangu pia nikakujalia ukawa ni mwenye kuponya vipofu, yani wale ambao wamezaliwa wakawa hawaoni, ukaweza kuwarudishia macho yao wakawa wanaona kwa idhini yangu. Kwa idhini yangu ukaweza kuwafufua wafu ambao watu umewafufua kutoka makaburini, yani kwa idhini yangu. Si kwamba Nabii Isa yani yeye anaweza kuwa na power kama ile, ila ni kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ni miujiza Allah Subhanahu wa Ta'ala amempatia Nabii Isa, na hii atamkumbusha siku ya Kiyama. Na hapa tunasoma katika Qur'an, kabla ya hayo hajatendeka, Allah anatueleza katika Qur'an kwamba atamueleza Nabii Isa masala kama haya. Na haya ni kwa sababu ya nini Allah ametueleza ndani ya Qur'an kabla hayajatokea? Ni kwamba yani tujue kwamba Nabii Isa Yani mitume wake wanafanya miujiza kwa idhni ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, si kwamba wao kuna pawa kama ile. Hakuna mwanadamu kuna pawa kama ile, isipokuwa ni mitume peke yao wamepewa, na ni kwa sababu ya nini?
Mhm.
Allah Subhanahu wa Ta'ala anawaleta kubainishia watu yale ambao ni ya kweli.
Mhm.
Allah anaendelea anamueleza Nabii Isa alayhi salam, anamwambia pia akumbuke pia katika wale alipo yani mnusuru kutokamana na wale maadui zake walipotaka kumuua Nabii Isa alayhi salam. Hapa ni muhimu sana kwetu sisi kujua, yani walipotaka kumuua, yani hapa na hawa wanatuambia wamemuua. Allah anasema walipotaka kumuua Allah alimnusuru. Katika hii aya Mwenyezi Mungu anasema, anamueleza Nabii Isa, walipotaka kukuua nikakunusuru, na wale ambao walikuwa wamekufuru wakasema kwamba yani haya si chochote, yani miujiza yote hayo Nabii Isa ameyafanya si chochote ila ni uchawi ulio mtupu ama uchawi ulio dhahiri. Sasa hii yote Allah Subhanahu wa Ta'ala anatueleza hapa, yote yametendeka kwa Nabii Isa ni kwamba Nabii Isa ni mtume. Yani ni kana kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anajua yani kwamba hawa watu watakuja kumsingizia Nabii Isa makubwa, shona kwamba watu wataweza kuamini kama haya, lakini wale watakuwa wamemfuata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakisoma haya watajua kwamba haya yote yamefanyika kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, yani miujiza, na kwamba Yesu hakuwa Mungu, alikuwa ni mtume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Mhm.
Hii kwa hiyo ni katika imani nyingine ya tatu kwetu sisi, kani katika kuhusu Nabii Isa alayhi salam. Imani nyingine pia ya Nabii Isa alayhi salam pia ni kule Nabii Isa alayhi salam aliposema, yani akasema kwamba yani akamtabiri Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam atakuja yani baada yake. Ni kwamba Nabii Isa alayhi salam alipowaendea yani wale Bani Israeli kueleza yeye ni mtume juu yao, aliwaeleza pia katika Qur'an. Allah pia anatueleza, anasema Nabii Isa alayhi salam akamwambia yani wale kwamba mimi yani nimekuja kuthibitisha yale ambayo kwamba yalikuwa nyuma yangu, na nambashiria mtume ambaye atakuja ismuhu Ahmad, ambaye atakuja baada yangu, yani atakuja baada yangu na jina lake ni Ahmad. Yani kwa imani yetu ni kwamba Nabii Isa alayhi salam alimtambulisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa hawa Bani Israili ambao leo wamemkanisha mtume. Na alipokuja Mtume sallallahu alayhi wasallam hakika walimkataa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume alipokuja wazi, Mwenyezi Mungu anatueleza katika aya hizo hizo pia anaeleza Allah subhanahu wa ta'ala, anasema Rasul sallallahu alayhi wasallam alipokuja basi wao walizikataa, yani walimkataa Mtume sallallahu alayhi alipokuja na bayana, yani kuwathibitishia kwamba yeye ni mtume, yani yule ambaye kwamba alielezwa na Nabii Isa kwamba atakuja, na akazileta bayana, yani ishara za Allah subhanahu wa ta'ala. Wale hakika walimkataa Mtume sallallahu alaihi wasallam na wakasema hii ni uchawi ulio mkubwa, yani ulio dhahir, ulio wazi. Kwa hiyo na mpaka leo kukataa, yani huku kumkataa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndipo mpaka leo yani kufru inaendelea, yani hii ambayo ya kuweza kusema Nabii Isa alayhi salam alikuwa ni Mungu, ama pengine walimuua Nabii Isa na akafufuka baada ya siku tatu. Hii ndio kufru inaendelea kwa kule kumkataa Rasul sallallahu alaihi wasallam. Na pia katika ishara nyingine yani, na ndio muhimu sana katika somo letu la leo, ni ishara hii ambayo kwamba yani wamezungumza katika kusema kwamba hakika Nabii Isa walimuua Nabii Isa alayhi salam. Wakazungumza kwamba wamesema kwamba walimuua Nabii Isa alayhi salam. Allah subhanahu wa ta'ala anazungumza, anasema kwamba hawakumuua, yani katika imani ya Kiislam ni kwamba hawakumuua Nabii Isa alayhi salam wala hawakumsulubu. Hapa anazungumza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an, anasema wama qataluhu wama salabuhu, yani wanasema walakin shubbiha lahum. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala hawakumuua wala hawakumsulubu, walakin waliletewa sura ambayo inafanana na Nabii Isa alayhi salam. Kwa hiyo ni imani yao tu, yani ni ile kusema walimuua. Na huku wanasema kwa mwanzo Allah Subhanahu wa Ta'ala anaanza katika hiyo aya akizungumza akisema kauluhum, anasema katika kauli zao ambao wakisema inna qatalna Isa masiha, inna qatalna Isa Rasulullah, anasema yani masihi Rasulullah, yani wanasema sisi tumemuua, yani tumemuua masihi, yani mtume wa Mwenyezi Mungu. Hapa ukiangalia kauli yao yani imeanza, yani ni kauli Allah anatuonyesha katika kauli kwamba wao tayari wameshathibitisha kwamba ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Vipi huku wanaruka wanasema ni Mungu tena ama ni mtoto wa Mungu? Tayari katika vinywa vyao vimesema yani ni mtume wa Mwenyezi Mungu, hakika tumemuua mtume wa Mwenyezi Mungu. Na ilhali Allah anasema hawakumuua wala hawakumsulubu, na kwa hakika hawakuweza kumuua. Mwenyezi Mungu anasema ila ni dhana yao tu, yani hawakuweza kumuua Isa ibn Maryam.
Kwa hiyo hapa katika kauli zao si kwamba wameamini. Allah akitueleza ni kauli zao wamesema, si kwamba wameamini kwamba huyu ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Ni kwamba yani wanasema katika vinywa vyao, yani inawashtaki hata ndimi zao zinawashtaki kwamba kusema tayari washasema ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Vipi tena wanageuka wanasema ni Mungu? Subhanallah. Hawa ni katika maadui ambayo walikuwa ni maadui wa Nabii Isa alayhi salam, walitaka kumuua, walitaka kumsulubu, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akamnusuru mtume wake, akawafananishia mtu ambaye alikuwa kondie, ambaye akawa na sura kama ya Nabii Isa, wakaweza kumhukumu. Na hiyo si katika bahari yangu ya kueleza katika masala kama haya, ile anasoma katika fasiri ambayo iko wazi katika Qur'an. Kwa hiyo Allah akasema ila kuamini kwao wamemuua, hiyo ni dhana yao peke yake, hakuna yani hawakuweza kumuua kwa hakika.
Mhm.
Kwa hiyo hii ni imani ambayo tunaiamini, na ndio maana mpaka sasa yani wanaamini kwamba wao waliweza kumuua, na ndio sherehe ambayo inaendelea saa hizi kwamba wao walimuua Nabii Isa na akafufuka baada ya siku 3.
Mhm. Mhm.
Vipi, kaifa itakuwa vipi hivyo? Haiwezekani hakika. Ni dhana yao, ni kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba hii ni dhana yao.
Kweli. Mhm.
Kwa hiyo hii ni imani ambayo tunaamini nyingine kwamba Nabii Isa alayhi salam hakuuliwa wala hakusulubiwa.
Mhm.
Na nyingine pia yani tukiangalia ya mwisho na tukizungumzia, si kwamba ni mwisho zaidi, Allah Subhanahu wa Ta'ala amemueleza katika masala mengi, kuna imani nyingi, lakini tumechagua katika hizi chache tuweze kuzungumzia.
Mhm.
Ni kwamba nyingine ni kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anatueleza kwamba itakapofika yani tuseme ni mwisho za zama, Nabii Isa alayhi salam hakika atarudi, atashuka kwetu, atakuwa miongoni mwetu, yani katika mwisho za zama atakuwa miongoni mwetu Nabii Isa alayhi salam, na atakuja atahukumu katika sheria ambazo Mtume sallallahu alayhi wasallam ameziacha, ambao ni Qur'an na sunna zake Rasul sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo atafuata njia za Rasul sallallahu alayhi wasallam, atakuwa hawezi kwenda kinyume kabisa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu yeye ni mtume na Mtume sallallahu alayhi wasallam ndio mtume wa mwisho. Kwa hiyo yeye atafuata hukumu ya Qur'an na ataweza kuondoa jizia, yani ataweza kuondoa tax. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anaeleza, anasema kwamba ataiondoa jizia na atakavyokuweka uadilifu, yani kutakuwa kwa yani pesa zitakuwa ni nyingi sana mpaka watu watakuwa wengine wakipewa hawataki pesa kama zile. Kwa hiyo hii Nabii Isa alayhi salam atakuja kumaliza kama haya. Na kisha Rasul sallallahu alayhi wasallam anasema, na hapa kwa yule ambaye nafsi yangu iko katika mikononi mwake, hivi karibuni Nabii Isa alayhi salam, siku hiyo anasema hivi karibuni Nabii Isa alayhi salam atashuka miongoni mwenu na atakuja yani kupinga yale yote wale ambao kwamba ni maadui zake walisema walimuua. Nabii Isa alayhi salam atakuja kuyapinga hayo kwamba ametokea wazi, walimuua vipi? Akiwa aliuliwa vipi atakuja kisha Nabii Isa awe miongoni mwetu? Itakuwa haiwezekani.
Mhm.
Kwa hiyo na atasema Nabii Isa alayhi salam, na atakuja kukanusha pia katika manasara kauli zao za kusema Nabii Isa alayhi salam ni Mungu. Kwa hiyo vipi yani atakuja kukanusha pia haya. Na anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba atavunja misalaba, ataua ni nguruwe, anasema ataondoa jizya, anasema Nabii Isa alayhi salam pia atafariki na atazikwa Mtume Isa alayhi salam. Hapa hii yote ni kutubainishia kwamba yani katika imani yetu ya Kiislamu tunaamini Mtume Isa alayhi salam alikuwa mwanadamu na alikuwa ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, na anafuata njia za Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, na anamtambua Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kama mtume wake. Kwa hiyo hapa yani hatuwezi kuzungumza yote kwa wingi kwa sababu ya wakati, na kwa haya machache namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumuomba Mwenyezi Mungu atuongoze sote katika njia ya siratal mustaqim na atujalie ikhlas, tusiwe ni wenye kusema yale ambao sisi wenyewe tunayafanya, na tuepushe na shirka, tuepushe na mabaya na yale ambayo tunayakataza pia.
Mhm. Mhm. Naam. Mhm. Amen.
Mwenyezi Mungu atuongoze sote katika njia ambayo ni njia iliyonyooka.
Amen. Amen.
Amin. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Shukran Ustadha Naima Juma, kwa kweli umefafanua kwa ufasaha na naamini sote tumefahamu. Pasaka si kwa sisi Waislamu hatufai kabisa kufanya nini, kuisherehekea. Hivyo basi naona mida imetimu ya wewe kuuliza maswali. Mpendwa msikilizaji, kuanzia sasa ingia hewani, uliza swali lolote haswa kuhusu mada, na baadaye Nitampa fursa ustadha wetu ajibu baadhi ya maswala ambayo naona tayari yameingia kwa nje ya mada, lakini ningependa niwape kipaumbele wale wote ambao wana maswali kuhusu mada hii. Nambari zetu ni zile zile 0727444454 au 0738648881. Nambari zetu ni 0727444454 au 0738648881. Tutakwenda mapumziko mafupi, lakini tukirejea nitarejea kupokea maswali yako.
I got the police.